Mahojiano na mazungumzo kuntu.
Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu, kama tulivyokuambia awali, ni kwamba ndani ya studio zetu asubuhi ya leo tutakuwa naye Mheshimiwa John Waluke ambaye ni mbunge wa Sirisia. Yapo mengi ya kujadili na bila kupoteza muda nafikiri tuweze kumkaribisha tu Mheshimiwa Waluke. Si mara ya kwanza kuwa nasi ndani ya studio zetu za Radio Zaidi ya Radio. Karibu sana Mhesh.
Asante sana.
Uko salama?
Kabisa.
Habari ya Sirisia?
Na nimefurahia kuwa hapa. Sirisia iko poa.
Ehe.
Isipokuwa nilikuwa safari kule Spain.
Mhm.
Ndio.
Nimerudi jana.
Okay.
Ndio sasa najiandaa kwenda kule.
Hii ilikuwa safari ya bunge au ilikuwa safari yako tu ya kibinafsi?
Ya bunge, ya komiti ya housing.
Okay.
Tulienda kwa benchmarking, ilikuwa kule Spain, Madrid.
Mhm. Mhm.
Tulikuwa tuna meet my engineers wote duniani.
Yeah.
Civil engineers, electrical engineers, quantity surveyors, architect, consultancy, water engineers.
Mhm. Mhm.
Tujue sisi kama komiti ya housing vile tunachenga hapa Kenya nyumba zinatakana kukaa namna gani.
Mhm.
Unajua kuna kwa sometimes na nyumba ku collapse, so vitu kama hizo.
Mhm. Okay.
Yeah.
Na nafikiri tutazungumzia hayo kwa kina zaidi, manake leo rais anatarajiwa kwamba atakuwa anapatiana hizo nyumba za affordable housing to almost 1300 families ambao watakuwa wanafaidika na mpango mzima wa affordable housing. Lakini kabla ya kuingilia hilo kwa kina zaidi, tuingie pale Sirisia, na kumekuwa na mengi tu ambayo yanajiri Mheshimiwa Waluke. Mojawapo ni swala la kwamba unajua kuna Constituency Development Fund CDF, ya kwamba kuna wale ambao wanahisi tuwaondolee wabunge hii CDF, kuna wale ambao wanahisi ya kwamba CDF imesaidia.
Yes.
Manake at least ukitembea kote nchini katika maeneo bunge utaona kwamba kuna vibao ambavyo vimewekwa kwamba hizi ni project ambazo zimefanyika kupitia kwa CDF.
Ndio.
Tukizungumzia mambo ya basari bado pia ni jukumu ambalo mna handle pale kama wabunge ambao wanakaa katika constituencies. So tuanzie hapo, tuna the conversation kuhusiana na mambo ya CDF.
Ndio.
CDF yenyewe mwanzo wakati ilianza mimi sikuwa mbunge. Ilikuwa ikisimamiwa na wabunge. That is bunge la 10, 9 na 10 hapo hivyo.
Mhm. No.
Ilikuwa mbunge alikuwa signatory katika account.
Mhm. Yeah.
Na wakati sisi tulikuja ilikuwa imechenjiwa.
Mhm. Mhm.
Ni mambo ya funds manager na committee ya CDF imeundwa.
Okay. Mhm.
Sasa imewekwa mikakati mizuri kusimamia CDF kuliko mambo ya county government.
Mhm. Okay. Mhm. Mhm.
Unajua county government haina mikakati yote, haijawekwa mipango ya usimamizi bora ya CDF.
Mhm. Okay.
I mean ya county government. Na ndio unaona county government wanaiba tu pesa.
Yeah.
But sisi CDF kwanza, kama unataka kujenga huko
Ndio.
Unasema counties wanaiba tu pesa wao.
wanaiba because kama kwangu mahali mimi natoka constituency yangu, hakuna hata project moja since devolution ianze.
Yeah.
Ah, okay.
Na pesa ya Bungoma County imepata bilioni 15.
Ndio.
Lakini haijawahi kuletwa kule hata kwa njia yoyote ile. Tunaweza sema county government imechenga hii, hakuna.
Mm. Mhm.
So unauliza hizo pesa zinaenda wapi?
Yeah.
Lakini kwa vitu zingine unaona pesa zimetumika.
Mhm.
Sasa ndio tukasema CDF, ukiangalia kama ni mabasi ya mashule tumenunua, kama kwangu kuna mingi tumenunua basi za shule mingi kabisa.
Yeah. Mm. Mm. Uh-huh. Okay.
Hatuna shida ya wanafunzi sana kutembea, ingawa hatujamaliza kununulia shule zote, but tumenunua kwa wingi na inasaidia hata community wakiwa na shida kwenda safari, labda wanaenda matanga kule, hata hapa kukuja Nairobi, labda wako na shughuli watoto ya primary, basi iko ya shule ya secondary inapeanwa.
Mhm. All right. Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. All right.
Sasa vitu kama hizo. Halafu ukienda michengo, tumejenga shule saa hizi zimejengwa aina ya kisasa. Mbeleni ilikuwa ni ya matope, tumeangusha hizo zote, tumeweka muundo wa kisasa ya mchengo ya mawe.
Mhm.
Yeah, no, amazing.
Na watoto mbeleni walikuwa wanaumwa na chikas katika madarasa. Ukiangalia administration offices, chiefs walikuwa wanatumia matuka, wanahaya tuka kuoperate kama ofisi.
Yeah.
Lakini sisi tumejenga ofisi, hata DC alikuja huko kwetu akashangaa akasema hata inakaribia kushinda ofisi yake. Sasa vitu kama hizo, sisi tumefanya vitu ambaye CDF imefanya vitu ambayo unashangaa. Mimi kama constituency yangu wanalipia watoto 5,000 na minimum fees ambaye inalipwa kwa mtoto kama ni day scholar ni 7,000.
Wow. That's amazing.
Yeah, 7,000. Na 7,000 unajua?
Maanake tunajua kwengine ni 5,000 Kenya shillings peke yake.
Wengine
Yeah.
Sasa mzazi
3,000 hata.
Yeah.
amepakisa 2,000 tu. Anauza kuku mbili anamalizia.
Yeah.
Yeah. Tunapea watoto wengine scholarship kama mtoto ametoka kwa need family, mtoto mwerevu ameenda katika university, tunaanzia tu from form 1 mpaka university.
Okay.
Anapewa minimum ya 50,000 kwa huyo mtoto kusoma.
Yeah.
Kwenda shule.
Kwenda shule kila mwaka.
Mheshimiwa, ukikaa chini uangalie utendakazi ambao wewe unafanya na hii CDF kuhakikisha kwamba wanaeneo bunge wa Sirisia wanapata huduma bora. Alafu naangalia upande wa pili baadhi ya viongozi ambao wanalalamikiwa na waeneo bunge lao ya kwamba hii hela haifiki, project ambazo kwa zinahitajika pale mashinani hazifiki, na mwisho wa siku nasikia baadhi ya Wakenya wanakataa, wanasema ya kwamba basi huu mfuko wa CDF uondolewe.
Hapana. Sidhani kama mwananchi tu. Unajua hii inakuwa ni ufumi kutoka kwa county government, because county government imepeleka CDF kotini mara mingi na wanataka kila pesa. Unaona tulikuwa na pesa for example ya michezo imekuwa ikisimamiwa na constituencies,
Ndio.
All right.
na wakapeleka kesi kotini, wakachukua, na tangu wachukue miaka 3 sasa hakuna michezo katika county ama constituency. They are not running. So wanataka pesa wawe na wingi ya pesa ya kwa kuiba, kwa kutumia kwa matumishi mbaya mbaya. Lakini ukiangalia yenyewe pesa ile, because CDF hauwezi pewa pesa kama unataka kujenga mjengo kama huu. You apply.
Yes.
Wanaandika proposal, we want to build korofa hii na ita cost pesa kiasi kama milioni 30 ama milioni 20. So board hapa Nairobi inakuja inaketi, inaangalia Waluke constituency yake Sirisia wameuliza kujenga shule korofa cum office kwa pesa hii, tunapitisha ama hapana? Wanachunguza waone ndio approve. So wakiapprove inakuja tu na hiyo mradi, exact amount ulizia ndiye inakuja kwa hiyo mradi.
Yeah. Okay. Yeah. Na Mheshimiwa Waluke, tusisahau ya kwamba Raila Odinga alisema ya kwamba kama unaingia kwa siasa na you don't have an ambition, basi toka kwa hii siasa. And definitely kumekuwa na tetesi ya kwamba you never know, pia Mheshimiwa Waluke labda atakuja kutafuta kiti cha governor katika county yako pale. Na ikiwa tunasema ya kwamba hizi counties nyingi ni kuiba, ni kuiba, ni kuiba. Kwanza tulikosea kusema kwamba we need devolution. Tugatue huduma kwa mwananchi wa kawaida ndo angalau aweze kupata hizi huduma. Na pili, ambition zako. Na ikiwa pia wewe utaingia kuwa governor, same same thing ambayo itakuwa inaendelea ama will be seeing changes.
No. Hiyo ni kitu ambaye inategemea tu na mtu binafsi.
Yeah.
Kama kwetu ni mtu binafsi ambaye alikuwa hivyo tangu
Hii ni ile county ambayo ilinunua wheelbarrow ya milioni 1, eh?
milioni 1.
Yeah.
Ile unaweza kununua William.
Yeah.
Na hiyo wheelbarrow ilikuwa inafaa kutumika kufanya nini jamani?
Ati mambo sijui ya factory ya I mean kukuche, kuna slaughter ya kuku.
Carcinogenic sijui nini. Yes.
Na hata tangu 2014 mpaka saa hizi haijaisha.
Ndio.
Pesa inakuliwa tu katika hiyo slaughter. Hata tulifuka kuku maelfu mamilioni ya kuku watu walifuka kabisa wakifikiria kwamba sasa tuko tutafaidika. Lakini mpaka sasa from 2014 up to date haijawahi hata kuchinja kuku moja.
Yes.
Na ilikuwa tuchinje tukiexport. So tukaelimisha watu kufuka kuku wengi ili wakipeleka kwa
Yeah. Slaughter.
Kichinjio hapo.
kichinjio.
Yeah.
Lakini sasa wapi? Hakuna chochote. Unaona? Wizi kama hiyo sasa utasema nini hata kama ni wewe?
So
Na wewe nina tayari wewe unajua milioni 1 kwa wheelbarrow.
the buck stops with the person. Yeah. Yeah, well, haiwezi, it is not making sense. Milioni 1 kwa wheelbarrow hai make sense kabisa kabisa.
Yeah. You see?
Yeah.
Hiyo si ni wizi.
William ni, I mean, wheelbarrow ni shilingi 7,000.
Ni wizi.
Utanunuaje hizo pesa zote?
Ilikuwa carcinogenic, mnafikiri that was
Ati carcinogenic, ati sijui nini, haishiki kutu. Vitu kama hizo.
Okay, so ambition ni yes.
But ambition yangu, hata kama ninakuwa gavana, lazima niwe na mabadiliko.
All right.
Lazima niwe na mabadiliko ya kusema ya kwamba hata mimi wacha niseme sasa ukweli. Last time nyinyi mnajua nilikuwa na shida na kesi kwamba nilihusika na scam ya mahindi.
Yes. Mm.
Lakini haikukuwa ni ukweli.
Okay.
Lakini nikafungwa 74 years.
Mm.
Na sasa kama hawa, mbona kwa nini hajafungwa mtu kama huyo na ameiba mabilioni ya pesa? Sasa hizi tukiongelea takataka ya kwetu, hata hakuna takataka. Ukiona hata niliona kwa mtandao juzi kijana ndiye anasukuma wheelbarrow kwa takataka. Na inalipwa milioni 35 kwa kila mwezi kusanya takataka. Na wananchi, amini, wafanyakazi hawajawahi lipwa mshahara na kusa miezi mitatu. Hata wale wanaorokota takataka hiyo wenyewe wanasema 16 months hawajalipwa, lakini kila mwezi 35 million inalipwa kwa mtu ati anabeba takataka. Na ni si watu ati mtu gani, ni yeye, familia wametengeneza kampuni, mtu fulani analipwa pesa hiyo ili ifikie hao.
Mm. Yeah.
You know, iko wizi kubwa sana katika counties.
Yes. Inaendelea. Yes.
So hata Mheshimiwa Raila akiongelea mambo ati pesa iende kwa counties, atakuwa amefanya makosa, na hiyo awachane nayo because hatutaki kumuongelea, tumwaibishe, hapana.
Mm-hmm. Mm. Yeah. Na kwa sababu umegusia maswala hayo ya kesi ambayo ilikuwa inakukabili kuhusiana na mambo ya mahindi, nafikiri it's good kunote ya kwamba iliisha kesi, right?
Yes, iliisha, yes, ndio, because ilikuwa ni siasa tu.
Iliisha, okay. Ilikuwa siasa.
Niliwekelewa yenyewe, nilikosana na mkubwa ya inji, sasa ikawa maybe
Okay. Mkubwa huyu mmoja tu.
Mkubwa yupi?
yule aliondoka, sio William.
Oh, si wakati ule ya.
So mambo ya siasa tukapitana, alafu walitafuta tu namna ya kuwekelea.
Yeah. Yeah, 74 years was a
Like 70, yeah.
Yeah.
Hash proportion.
bit out of this world, but anyway, it is what it is.
Yeah.
Sio?
Lakini vile vile bwana mheshimiwa, kuna hii ambayo iko ya Mei ya 2025 kuhusiana na sakata yote ya CDF ambayo inasema kwamba Mei tarehe mwezi mwaka 2025 kuna mashirika ya kijamii yaliyokushtumu wewe bwana John Waluke pamoja na kamati ya hazina ya maendeleo ya eneo bunge la CDF kwa madai ya kufuja shilingi milioni 18 zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa jengo la utawala katika shule ya sekondari ya Lwandanyi.
Ya nini sasa?
Je, hiyo uko na ujuzi wote kuhusu hilo?
Hiyo shule hata imeisha, iko hapo kwa hii.
Okay.
Unajua mimi nilikuwa ndani.
Yeah.
Kuna pictures, simi unaweza kutuonyesha pictures, si ndio?
Utakuonyesha hiyo picha kama ipo kweli.
Kama iko na imeisha.
Nilikuwa ndani wakati hiyo nilikuwa ndani na komiti ilitaka kutumia pesa kwa njia mbaya.
Yeah.
Na manager akakataa. Akakataa kuachilia pesa ili komiti itoe.
Ndio.
Because walikuwa wametumia pesa vibaya mbeleni. Sasa ikawa haiwezekani. Angalia hiyo picha simi.
Kunayo picha sio?
Ya Lwandanyi Secondary.
Yeah.
It's a very beautiful school imejengwa. So wakati nilitoka ndani tumekuwa tushughulike tuhakikisha kwamba imejengwa.
Ndio.
Okay.
Na imeisha. It's a very beautiful school, Korofa.
So there was some interest hapa kadhaa. Was it politicized pia mwisho wa siku?
Yes, ni kwanza mwenye uleta hiyo fumi anakuwa ni MCA.
Mm.
Unaona?
Ndio shule hiyo.
Ndio hii Lwandanyi.
Okay.
Unajua ni vitu mimi nikisema nasema kitu ambaye kiko, sisemi.
Mm.
Just check. Check and see uone Lwandanyi.
Na inaendelea ujenzi ni kama bado ndo unamaliziwa maliziwa hivi. Ni shule nzuri sana.
But sasa wamemaliza, walimaliza last week.
Kufikia sasa umemaliza.
Yeah.
Kwa hivyo unajua, kwa haya mengi ambayo tumeongea, tumeona ya kwamba baadhi ya viongozi siku hizi sijui ni mtindo, yani ikiwa huendani sawia na vile ambao wengi wanavyotaka, unajipata ya kwamba uko katika in the wrong side of the law.
Yeah. Yeah, unawekewa tu na inafanyika. Sasa kama hii wangechukua hatua, si unaona ni hatua mbaya.
Is it? Yeah. Ndio.
Na si umeiona.
Mm.
Sasa umeshtumu ya kwamba serikali iliyopita pia ilikuwa na mtindo huo huo.
Kabisa.
Je, serikali hii ambayo ilipo sasa
Hii sijaona mtindo kama hiyo, haijaanza.
hii story nzima ya bwana haijaanza.
Haijaanza. Na tumeona as early as yesterday tumeona na kwa sababu wewe ni one of the veteran politicians,
Haijaanza.
Ndio.
But kwanza mumetosheka na Lwandanyi.
especially kutoka tumetosheka.
Tumetosheka, tumekubali.
Yes,
Unajua vizuri ku fact check na kuangalia,
yes.
Yeah.
maanake maneno ya watu huku nje ni mengi.
Ni uongo.
Ni uongo na ni vizuri umeclarify hewani hapa hapa.
Unajua mimi wakati nilikuwa nimewekwa ndani, hawa wa ma MCA sasa walikuwa wakifikiria labda vile amefungwa 74 years hatatoka.
Ndio.
So kila mmoja alikuwa anatafuta namna anaweza sasa kurithi kuchukua, labda atasimama.
Yeah.
So wakati wameona nimetoka sasa nimewachiliwa, sasa ndio hiyo. Lakini hiyo ufumi walikuwa waki
Yeah, si walikuwa actually wanangoja ukose sitting sita nafikiri, eh?
Ndio.
yes, sita.
Katika bunge la kitaifa, but anyway, God was on your side na ukaweza kutoka.
Yes, yeah, yeah.
Tuzungumzie kuhusiana na yale ambayo yanaendelea hivi sasa katika siasa za magharibi mwa Kenya. Mheshimiwa Waluke, being one of the veteran politicians kutoka maeneo ya magharibi mwa Kenya, governor wa Trans Nzoia, George Natembeya, anashutumiwa na Ethics and Anti-Corruption Commission EACC ya kwamba kuna 1.5 billion Kenya shillings hazijulikani zilienda wapi. Tumeona pia na yale ambayo yanamkabili mbunge wa Mumias Mashariki, Peter Salasya, pia PK pia na yeye ako na yale ambayo yanamsibu. Tumeona former deputy president Rigathi Gachagua na yeye akisema, "You know, my life is in danger," na mambo kama hayo ambayo yanaendelea tu. What do you make of this, Mheshimiwa Waluke?
But sasa wewe umeuliza, umemix mambo ya Western and then umeleta mambo ya Gachagua,
Okay, wacha tuangalia West, tuangalia Western.
Okay, okay.
then umeleta mambo ya, unataka niongelee kuhusu nini?
Nataka
Tuongelee siasa
Gani?
tulitenganisha.
za magharibi mwa Kenya.
Ndio.
Siasa ya magharibi ya Kenya iko sawa. Mimi kwanza, mimi ndio chairman ya Western Region.
Okay.
Trans Nzoia, Kakamega, Vihiga, Bungoma, Busia, mimi ni chairman yao.
All right.
Na mambo ya Mheshimiwa Gavana Natembeya, unajua siasa ni siasa.
All right.
Ndio.
Na siasa na ndio kusudi unaona vile mimi nilifungwa, niliongea vibaya. Mambo ya mdomo, ulimi hii ni kidogo, lakini naweza kukupeleka mahali pazuri ama pabaya. So na wacha nikuelezee ama niwaelezee nyinyi wote wawili watu ya media.
Okay.
Uwezi ukapigana na serikali tu kiholela, kama huna mpango, kama hujui unatoka wapi na unaenda wapi.
Very true.
Na mimi kama chairman ya Western Region, Trans Nzoia Inclusive, nimeongelea kuleta umoja ya jamii yetu kwa pamoja, kwa vile kwa muda mrefu sisi watu ya Western Region hatujakuwa pamoja, na ndio kusudi unajua sisi kwa wingi ya watu Western iko number one.
Yeah.
Hata jamii ya Wakikuyu wako ndio wanafuatilia sisi, si kama mbeleni.
Okay.
Imefika wakati fulani Wakikuyu hawazai, lakini sisi tumeendelea kuzaa, tuko na numbers kuwashinda.
Okay.
Na tena unajua ukiwa uongozi, walipewa mambo ya census because they were in the leadership. Tofauti ilikuwa ni 50,000 kati ya jamii ya Western na ya Wakikuyu.
Na Kikuyu, okay.
So tumewashinda mbali kwa watu. Natembeya ni ndugu yetu na tumeongea naye, na mara mingi nimemwambia awache mambo ya kutupa mdomo, mambo ya kukongana na serikali bure, because huwezi ukasema kitu ambayo huwezi ukathibitisha kwamba wewe umefanya kitu fulani ama umeua mtu na hujaua.
Okay.
So vitu kama hizo na accumulate, na wewe ni binadamu.
Okay.
Na vile nimesema governors huwa wanapatikana na makosa mara mingi. Sasa serikali inakuchunguza tu, lakini itafikia wakati mahali fulani wasema hapana, wewe umezidi hii vitu ambayo makosa umefanya hapa, sasa wanaileta. Na ndio unaona Mheshimiwa Natembeya alipatikana kwa shida kama hiyo, kama vile mimi nilipatikana nayo.
All right. Yeah. Okay.
Lakini mimi nimeambia governors, unajua mnyama ambaye anaitwa huyu fisi, fisi akulangi pahali analala anaishi. Fisi hukula nje mbali.
Nje. Yes.
Sasa kama saa hii anaenda anakula huko Mlolongo, Machakos kule mbele. So wakitafuta huyo mnyama hapo hawatampata, na yeye ako hapa anaishi.
Okay.
So hawa Wangekuwa wanatafuta namna wanaweza kupata pesa kutoka kwa national government huku juu. Lakini wawachane na ya county government mahali wenyewe wanasimamia na wanaishi kule. Yeah, so ili makosa siwezi nikajipitisha because hajafikisha kotini ikampata kwamba amehusika. Siwezi nikasema.
Okay.
Yeah, siwezi nikasema kwamba wanatembea amehusika because lazima upelekwe kotini uwe found guilty ndio isemekane kweli aliiba. But saizi hiyo ni allegation.
Okay.
Yeah.
Those are just allegations.
Yeah, just
Kuhusiana na Peter Salasya, na amesema, you know, I'm giving it a shot for the hiyo kiti cha juu kabisa, Mheshimiwa Waluke. Na kwa sababu najua wenyewe wanasemaga charity begins at home. Huyu wetu tutamuunga mkono kwanza, alafu ndo tutatafuta sehemu nyingine ndo tuungane na wao tuone kama tutaunda serikali. So kwa sababu kunaye ambaye amejitokeza kama 2027, ukiwa pia kama mwenyekiti wa caucus ya wabunge kutoka maeneo ya magharibi mwa Kenya, mtamuunga mkono mmoja wenu kusema kwamba tutaenda na Peter Salasya?
Ndio.
Unajua Salasya, unajua is a joker, anafanya tu jokes. Hiyo ni joke tu. Unajua. Yani anataka tu kwa vyombo vya habari aonekane hapo juu.
Okay.
Lakini yenyewe bado hatuwezi sema kwamba Salasya amefikia hapo.
Yeah.
Hii ni mchezo tu anacheza because yeye ni kijana mdogo bado, sijui miaka 20 na kitu, bado ana, but ni vizuri aendelee. Huwezi jua, but siasa unaenda nayo polepole.
Yeah.
Hata sisi tumekuwa polepole ndio tunasonga vile tumesonga namna hii. Sasa mimi kama saa hii nikisema kitu kama hiyo, wananchi ya Western wanaweza sikia.
Yeah.
Lakini ya Salasya bado miaka 2 kwa bunge. Unaona hata tuseme mheshimiwa, vile mmeleta mheshimiwa Gachagua. Gachagua mheshimiwa alikuwa na bahati sana. Bahati kukua mbunge term moja na Rais William Ruto akamchukua kuwa deputy president.
Mchagua DP.
Sasa kama yeye angevumilia na shikilie kazi vile inatakikana ya na Rais William Ruto, angekuja akue. Lakini sasa alikuwa na speed, akaona alete mfuruko afurukane. Sasa hakuheshimu leadership, president yake. Unajua tuko veteran kama sisi tulikuwako, but hakuona sisi, aliona akaona Gachagua. Sasa unaona hii vitu ya haraka haraka sometimes haikuangi na baraka. Lakini angekuwa mtulivu aseme kazi yake ni kuongelea mambo ya project ya serikali, mambo yake ni kuongelea mambo vile president anafanya kazi huku na kule, angeendelea.
Ndio.
Yeah.
Kwa hivyo unasema ya kwamba Gachagua labda angekuwa na an opportunity cha kiti cha urais kama angetulia.
Alikuwa awe nayo wakati huo.
Labda tukiangalia katika national politics kufikia sasa, nikiangalia uchambuzi wangu, Bwana John Waluke, ulichaguliwa katika tiketi ya chama cha Jubilee katika uchaguzi wa mwaka 2022, lakini Aprili mwaka 2023 ulitangaza kujiondoa na kwa muungano wa Azimio la Umoja na kujiunga rasmi na muungano wa Kenya Kwanza. Kwa ufupi tuseme ya kwamba uko ndani ya serikali.
Yes. Niko ndani, yes.
Uko ndani ya serikali.
Yes, siwezi kataa.
So tukiangalia hivi majuzi muungano ambao Raila Amolo Odinga aliungana na Rais William Samoei Ruto kuhakikisha kwamba wamesukuma ili taifa letu mbele. Kwa maoni yako kufikia sasa, labda unaweza ukajiunga kujivunia kusema kwamba uamuzi wangu wa kujitoa na kujizama ndani ya chama Kenya Kwanza kuhakikisha kwamba pia mimi nimefanya mabadiliko, muungano huu pia wa Raila na William Samoei Ruto umefanya mabadiliko kwa Wakenya.
Yeah, imefanya mabadiliko makubwa sana. Hata wewe kama mwandishi unaona nchi yetu vile ilikuwa katika harakati ya kuchoma nchi, kuharibu mali ya wananchi. Tuseme hata nyinyi wanahabari, kuna wengi labda walipoteza maisha, niliona wakipigwa, vitu kama hizo.
Ndio. Ndio.
Economy ya nchi ilirudi chini kabisa.
Yeah.
Tunarudisha nchi miaka ambaye 20 ambayo tumejenga iendelee mbele, tunarudisha nyuma.
Okay.
So hiyo utulivu peke yake kwa mtu kama mimi Waluke, mimi nafurahia.
Okay.
Nasema hiyo hatua ni mzuri. Rais William Ruto pamoja na Prime Minister Raila Amolo Odinga walifanya vizuri kwa kuungana, kwa kuhakikisha kwamba Tumepata utulivu katika nchi yetu. Hata ukiangalia saa hii economy ya nchi ina improve. There is peace. Hata wageni wanaweza kuja Kenya kutoka nje. Lakini hapo vita hiyo vile ilikuwa ikipikanwa, maandamano, hakuna kazi inafanyika kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hiyo ni kitu ambaye mimi sikufurahia, na hata Wakenya wale wenye wanaupenda amani hawakufurahia. So mimi mambo ya hii broad based government ambaye iko, mimi naiunga mkono na naifurahia kabisa, kwa ukweli nafurahia because ya muhimu katika maisha yako ni kukuwa na peace.
Okay. All right.
Yeah, hiyo ndio kitu ya kwanza.
Peace, peace and stability.
Peace and stability is very important than anything, than even money.
Yeah. Na Wakenya pia wanafaa kujua hivyo, Mheshimiwa Waluke, manake ni kana kwamba the tensions politics in the country zinazidi kupanda kila kuchao. Msikia former DP Rigathi Gachagua anasema my life is in danger and all that, na hii inatuweka katika njia ambayo kidogo inaonekana kwamba ni
Hiyo mimi naweza, kabla umalize kuongea, naweza sema ni propaganda because kwanza kutokana na mambo ya ilitokana na mambo ya IEBC.
okay. Yeah.
Ukiangalia opposition wanalia ya kwamba vile wameweka chairman huyu kutoka jamii ya Turkana ati tayari kura imepangwa kuiba. Ni miaka 2.5 ndio tuende kwa mambo ya kura. Sasa kulia kabla hata IEBC yenyewe haichakucha wachaleta hawa macommissioners kwa bunge, sisi tukawavet.
Yeah. Yeah.
Sasa hiyo ni kitu tuseme labda ni uoga, alafu unaingiza propaganda. Hakuna kitu kama ama useme, sioni kama president anaweza tafuta Gachagua, former deputy president, asema ati anataka kuuawa. Hiyo ni propaganda kusema hivyo.
Ndio.
Na hata ukiangalia kwa picha nyuma ya TV, watu yake wakati alitamka hiyo, watu yake walikuwa wanacheka. Walikuwa wanacheka hiyo kwa hiyo matamushi. Ukiangalia kina Malala, kina nani walikuwa wanacheka kwamba amemfix. Sisi hatutaki turudishe nchi ya Kenya nyuma kwa mambo ya 207.
All right.
Unajua 207 wa Kenya, tuseme ukweli, isipokuwa serikali uficha, Wakenya wale waliokufa ni zaidi ya 3000.
It's a big number.
Lakini ilikuwa ni aibu kwa mataifa za nje kusemekana watu 3,000 wamewawa katika maandamano.
Ndio.
Oh, yeah.
Ndio.
Lakini walionyesha tu kwamba 1500, 1500 ndio walifariki, lakini watu walifariki. Na hatutaki Kenya irudi katika hiyo nafasi, mambo ya uchochezi, hata uwe nani. You know, this country is bigger than anybody. Hii nchi inashinda hata Rais Ruto. Ni ya muhimu na ya maana na ni kubwa kuliko rais mmoja.
Kitu chochote.
Ndio.
Right.
Yeah.
Na kabla ya kuzungumzia kuhusiana na story ambazo zimekuwa zikiendelea katika magharibi mwa Kenya kuhusiana na privatization ya baadhi ya mashirika ambayo yanahusiana na swala zima la sukari, Mheshimiwa Waluke, kila asubuhi lazima tuangalie yale ambayo yanaangaziwa kwenye magazeti yetu, na I hope umekuwa ukisoma gazeti la The Standard of late, eh?
Yeah. Ndio.
Yeah.
Kwenye ukurasa wa kwanza wanasema ruthless president. Is he ruthless, Mheshimiwa Waluke?
No.
Okay.
No, siwezi nikasema Ruto ako ruthless. Siwezi. You know, mimi ni mtu ya upinzani. Niko katika Azimio mpaka sai, kwa Jubilee, na tumeungana na serikali ya Kenya Kwanza. Sahi tuko katika broad-based government.
Government, yeah.
Ruto mimi nimemjua kwa miaka 25, 25 years nikijua William Ruto.
Wow.
And I know who William Ruto is. William Ruto akitaka kitu ifanyike, anakuanga ambitious.
Okay.
Akitaka kitu ifanyike, yeye lazima itafanyika.
Okay.
Ndio.
That is one thing I know from William Ruto. Na ambition zake asikuangi zile za ubaya. Why? Unaona, wakati tulipitisha a bill ya finance bill, wakati tuliingia katika ikulu siku hiyo alituita kutuambia ameona nchi italeta shida.
Okay.
Kwa hivyo hata kama mlipiti, hapana, atuambia hiyo tuangushe because
Hakuambia mpitishe? Lakini mkapitisha.
tulikuwa tumepitisha, sasa tumeitwa yeye na yeye atuwaelezea kwamba hii kitu sio mzuri.
Okay. Ah, okay.
Hata kama mlipitisha, Rudini, enda mfikirie, ongea na wananchi tena.
Yeah. Yeah.
Lakini mimi sita assent kama president.
Okay.
Kwa hivyo rais mwenyewe alikuwa na yupo katika uamuzi wenu.
Aliona wananchi hawatafurahia.
Okay.
So aliwaambia muiangushe.
Muyangu.
Tutulie.
Ndio.
Sasa hiyo inaonyesha ya kwamba huyu rais anajali na nchi yake ama anajali na Wakenya sisi kama Wakenya wa.
Yeah.
Kwa hivyo hivyo ndo pia palifanyika wakati wa impeachment ya Bwana Gachagua pia. Kwamba yeye alikuwa hataki, lakini nyinyi wabunge ndio mlikuwa.
Wabunge, unajua ilikuwa ni sisi wabunge na ilitokana na wabunge ya kwake ya kule. Alikuwa amedecide kusema kwamba hawataona bunge tena. So katika hiyo wakaanza kuongea na wenzao katika bunge, katika sisi tuone kwamba tumeungana na wao.
Okay.
Na ikaendelea hivyo mpaka wakati ilifikia mambo ya impeachment. Lakini William Ruto hakukuwa hata kama walikuwa nakososana, lakini haikuwa inatoka nje. Hakutaka tumuimpeach.
All right.
William hakutaka. Lakini wabunge waliongea sasa wakakubaliana kwamba yeye ya kwamba hakuwa anachukua masimu, hakuwa anaona wabunge wakienda kule.
Aende aende.
Sasa ikawa ni hiyo kuungana pamoja kusema kwamba huyu mtu sio mzuri.
All right.
Alright.
Sasa yeah. Lakini William Ruto hakupenda, hakutaka.
Tuzungumzie. Yes. Okay. Hakutaka.
Yeah.
Okay. According to Mheshimiwa Waluke.
No, nimewambia ukweli.
Okay.
Si ama mnataka niwadanganye?
Okay.
Niseme uongo?
Tutakubaliana na hayo maneno yako Bwana Waluke.
Okay. Tutakubaliana nayo manake unajua hatukuwa preview kwa that
Hatukuwa hapo, hatukuwa.
Wako, lakini hata yeye alikuwa ameisikia ufununu bila ameuliza hiyo swali kwamba William hakutaka.
meeting, so yeah. Yes.
Na ni kweli William hakutaka.
Ndio.
Alright. So tuzungumzie kuhusiana na the conversation ambayo inaendelea hivi sasa katika maeneo ya magharibi mwa Kenya
Yeah.
Ndio.
kuhusiana na kuprivatize
Viwanda vya sukari hivi.
viwanda vya sukari, and is this for the better part na kuboresha sekta hii ya sukari katika maeneo ya magharibi mwa Kenya, Mheshimiwa Waluke? Yes.
Alafu vile vile ni kuuzwa, ni kupigishwa kodi. What is the truth behind it? Maanake mwisho wa siku hata wale wakulima pale wako na wasiwasi. Sasa labda kama unaweza ukaiweka wazi once and for all tupate kujua ukweli wa mambo na masuala yote ya viwanda vya sukari, maanake si mara ya kwanza masuala haya yamewekwa wazi.
Unajua, kwanza ile kitu mimi naweza ongelea kuhusu hiyo. Unajua mimi napenda kuongea wazi. Na kuongea hii wazi wazi ndiye iliniletea shida last time nikafungwa. Na ilitokana na Pan Paper, factory ya Pan Paper.
Yeah.
Niliona haikuuzwa kwa njia mzuri because it is yote iko worth 52 billion Pan Paper, na ikauzwa kwa 900 million.
All right. Yeah.
So wakati tuliitwa Ikulu, mimi nilisimama na nikauliza rais kwamba is it with land properties ama ni factory tu peke yake?
Okay.
Lakini rais akaniambia, wewe wacha, wacha, wacha hiyo maneno, wacha. Because niuliza haiwezi kauzwa kwa 900 million because at that time kuna bidder mmoja alikuwa amebid na 5 billion.
All right.
So ukaweza ukawacha 5 billion uchukue 900 million. So utata ilitokea hapo.
Ah, okay.
Sasa na properties zake kama hapa Muthaiga kulikuwa na nyumba mbili on 15 acres, na nyumba moja huyu mtu amekuja akaiuza moja tu kwa 1.2 billion. 1.2 billion nyumba moja.
Pesa nyingi sana.
Sasa imezidi ile walinunua naye. Si unaona?
Yeah.
Umenunua at 900 million na property moja tu unauza ati 1.2 billion.
1.2 billion. Yes.
So I was right kuongelea kuhusu hiyo.
Okay.
Lakini nikajikuta niko jela. Nikajikuta niko jela. So hii vitu ya wakubwa hii kuongelea mimi naona sipendi siku hizi because you know, once bitten twice shy.
Very true.
Ndio.
Very true.
Yeah, so sitaki kurudi tena jela niende nikaseme oh sijui. Lakini Rais William Ruto ako na nia nzuri kweli. Mafactory nyingi zimeanguka kwa ajili ya serikali kufanya biashara. Serikali kufanya biashara, mtu anaenda kama wameweka wewe kama CEO, Utapigiwa simu na mkubwa fulani, leta pesa hii, leta pesa hii, leta peana hapa.
Yeah.
Alafu na hiyo ndio kuangusha factories zimeanguka katika njia kama hiyo.
All right. Yeah.
So rais alionelea kwamba serikali isihusike kwa mambo ya biashara, na akakuja na njia ya kusema leasing.
Ndio.
Factory hazijauzwa lakini zinakuwa listed kwa investors wale serikali inaonelea ya kwamba wanaweza kulinda na kulipa wakulima na kufufua sekta ifufuke, alafu wakulima wao wanapata mapato yao ya miwa yao wakati inawafaa na tena kwa bei mzuri.
Okay. Na kufufua pia hiyo sekta. Yeah.
So hiyo ni sawa.
Alright.
Na hizi factory zote ni mali ya serikali because it is owned by the government 100% ama 98% government iko ndani resources, because kama ni wananchi shamba waliuza wakapelekwa pale kwingine, ndio wakawacha hiyo land kwa kujenga hapo factory hiyo.
Yeah. Yeah, very true. 2027 bado unapigania kiti chako cha Sirisia, eh?
No, siwezi nikasema hata wananchi ya Bungoma wameonelea mimi ndio the best option kukua governor.
Yeah.
So bado napiga
Bado unapiga hesabu zako.
Unapiga hesabu zako.
hesabu zangu vizuri.
Tutatafutana mheshimiwa. Tutatafutana Mheshimiwa Waluke uje utuambie what's the plan kwa wakazi wa Bungoma, ama tutakuja kuona badala ya milioni 1 wheelbarrow sasa yako itakuwa ni 2 million on top of it.
Nikikwenda huko hata nikikwenda, si ndio? Yeah, you never know.
Shukran mheshimiwa, tukutane majaliwa next time. Wacha tumpishe ndugu yetu Victor Mulama.
Take home by the way kutoka kwa Mheshimiwa John Waluke.
Ndio. Ndio.
Yes. Ukiumwa na nyoka, hata ukiona itakuwa ni karatasi ama itakuwa ni inaitwaje, itakuwa ni leaf, lazima utashtuka, utaruka tena.
Ndio. Utaruka tena.
Huyu jamaa anakuja kufanya.
Shukran.